Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri katika nyumba ya Mungu, viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, hamjambo? Mimi nahenzani kinena muvumikize kamjambo. Mwazima. Haya, mimi yangu yatakuwa machache. Kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Hatibu Mwashetani kwa kuliwaza swala hili ambalo umewaleta watumishi wa Mungu kwa niaba ya kanisa pamoja, ili Mheshimiwa Naibu wa Rais akaweze kutenda jambo. Na ninaamini ikiisha hii itakuwa misikiti nao yafuata. Haya, nataka niseme hivi, watu wa Lunga Lunga, mumeambiwa kwamba kule Msambweni kulikuwa na kazi mwezi uliopita, lakini nataka niseme wale watenda kazi ndio sisi. Bado tupo na tunaomba Mungu atupe uhai pamoja na nyinyi tukaweze kuyatenda makubwa 2022, na makubwa yenyewe yatakuwa ni kumsaidia William Ruto awe rais katika nchi yetu ya Kenya. Ndosho sojo. Nataka niseme hivi wa Pwani ya kwamba sisi tushang'oa nanga na hii safari si ya mchezo. Sisi wa Pwani wenzetu kama washamua ni William Ruto, sina huna tarizani. Kwanza kuna mwingine alume osini mazangizwa chumba kimwenga manambozo mwenga mwenga tumakikengwa wewe nitakuendozi. Akifika Ukambani Kalonzo, akienda kule Musalia, akienda pande hii Gideon Moi. Yani waume wazima wamesokotwa sokotwa, wote wamewekwa mahali pamoja, wangoja mume mwenzao aseme kitu. Nataka niwaambie mwanamume ni kujituma, na Ruto anajituma. Mwanamume asiyejituma ana jina lake, sisi wanawake na wapwani humpa. Sitalisema leo manake nzito. Tunaelewana? Kwa hivyo tunataka mtu anayejituma. Hii taifa hili la Kenya hatuwezi kumwachia mtu tu hivi hivi rojorojo. Twataka mtu ambaye anajituma, na rais wetu anayekuja watano anajituma, William Ruto. Mheshimiwa Naibu wa Rais, na nyinyi wa Pwani, nataka niwaambie hawa mnaowaona hawa, ati juzi walikuwa sijui kwa mikutano, yule anasema anataka urais na chama cha ODM, yule wa kule Kilifi naye anasema anataka urais, anaunda chama. Nataka niwaambie hawa wa Pwani si wajinga. Kama mumeishiwa tafuteni mabuyu mukune. Tunaijua hii nchi inaelekea wapi na rais anayekuja ni nani. Hamutatutatiza Kingi na Joho. Kama nyinyi wenyewe hamwezi kuzungumza kwa sauti moja, sisi mwatuambia tufanye nini? Wanaishiwa hawajaishiwa? Ile sindano tuliowadunga kule Msambweni na wanatapatapa mpaka leo hawana mashiko. Na tunawaambia na bado. Niliwaambia mimi siku ile kule Msambweni, yule wa Kilifi hawashi wala hazimi, haongezi wala hapunguzi. Saizi ati wako busy hapa kutuweka sisi busy, wanajifanya kuna kitu wanapika, kama ile staili ya mama ambaye mtoto wake alikuwa analia njaa, akamuonesha kwamba kuna kitu anamtayarishia, akapika mawe ile mtoto alale. Ndio staili ya Joho na Amason Kingi. Lakini nataka niwaambie sisi tumeshaerevuka, tumeshajua mtu anayeweza kutembea na sisi na akatuokoa kama wapwani si mwingine ni William Ruto. Joho, unasema unataka urais. Kwanza si uwe mwanamume kamili wa kutosha peke yako. Useme kwanza wewe umetoka kwenye mwapako wa Raila, ndio sasa umesimama kama mwanamume, umeganga umegangamari, ndio tuambie maneno ya urais. Wewe mwenyewe uko chini ya makwapa, wewe wasema unataka urais. Baba akisema right nitakwenda right, baba akisema no nitakwenda hivi, kisha wasema unataka urais wewe. Inawezekana hiyo? Wapwani watuchezea ama hatuchezei? Huyo hapo Kilifi ndio usiulize naye.
Kwa hivyo wale wateni vile walivyo wale, kimewanasa kidude. Sisi tufuateni moja la William Ruto. Mheshimiwa, tunakwambia hatuhitaji conference, hatuhitaji seminar, sisi tushatoka na wewe, laini unaoshika tuko hapo, yani twaitwa hatushuki. Tuelewana? Twaenda na Ruto ama hatuendi na Ruto? Bwana, hii pwani wasifikiri wao ndio lazima waseme. Tutaikanyaga. Wacha ye kila siku, come here, come here, William Ruto, come see us. What we are made of. Uliumbwa na nini wewe? Tutaikanyaga hii coast. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu ni wetu hawa. Wanataka nambari ya ha. Ndojo hapo sojo. Si adhuruma ano. Ni mudhuruma ye. Kwa pande yako nako kani ya Giriama ni Mgiriama yuya. Ni Mjaluo, ni Mkamba. Vikara. Funaelewana? Sasa sisi tumeshikana. Na hii ambayo tumeshikana sisi hatuwaogopi, tunawaheshimu. Lakini tutawaambia maadamu mshakula miaka 9 na hamuna la kutuambia, tafuteni, shikeni virago pole pole kwa kipole, muondoke, mtuachie hii kosi. Tuitengeneze tukiwa na William Samoei Ruto. Na mangi, lakini nitasema huko Kilifi kesho. Hii nakwambia ilikuwa ni advertise tu.